Kwa mara ya kwanza Fayvanny amejibu suala zima la ujauzito kupitia video clip aliyojirekodi, na hii ikiwa ni kwa ajili ya mashabiki zake ambao wamekuwa wakidai kwamba wewe ni mjamzito. Bwana, mwezi wa pili ama watatu hivi Fayma alitujulisha kumzalia tena mtoto mwingine Rayvanny, na watu wakawa wanajiuliza pia, sasa wewe Fayma unaweza vipi kumzalia Rayvanny na wakati mmeachana? Tunamwona Rayvanny yuko na Paula na vitu kama hizo hapo. Sasa najua unajua kwamba kuanzia jana Rayvanny ameanza kushare video clip za mrembo Fayma kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambayo imewashangaza watu wengi sana. Jamaa, golikipa mpira umerudi kwake au vipi? Mpira kurudi kwa kipa kawaida sana sana sana. Sema ukiona cheki bori afu ukakuta beki baada ya kupasiwa mpira anaurudisha kwa kipa, anangua mna mind sana. Unaona kama beki ana mipango hivi. Alafu usiombe mmefungwa. Wanasema oya piga mbele kule. Unarudishaje huko nyuma? Sema fresh fresh sana. Wakati na kupanga maneno makali ya Fayvanny aliyoyatoa kuhusiana na ujauzito ambao unadaiwa kuwepo sasa hivi, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe hapo chini kupitia Hot Chamber sahihi hapo, na ukaniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani. Kama ni TZA Tanzania, shout zangu kibao zikufikie Dar es Salaam, bila kusahau Green City Mbeya ni aje. Niko na wanangu pia kutokea Rock City, jiji lenye mawe kibao, mawe fulani ya kutosha, miamba yani. Tanga City Mwakinyoni kule mnaitizama Hot Chamber, unaweza kuniandikia ujumbe wako hapa. Zanzibar niko na wanangu kibao kina Rehema Abdalla na wengine kibao, mnaweza pia kuniandikia ujumbe zenu hapo chini. Team Zalina nawaona, bila kusahau Lindi pamoja na Mtwara, niko na wanangu kibao +254 Kenya Nairobi. Inakuaje? Unaweza pia kuniambia unaitizamia Hot Chamber ukiwa umechiri pande zipi, inawezekana magetoni wapi, sisi tumejaa tere bana, bila kusahau UG Uganda, Burundi pamoja na Rwanda. Mimi nafurahi kinoma noma kuona niko na nyinyi wanangu, yaani nyinyi ndio familia yangu bana. So tuendelee kufanya hivyo pia. Niwekee flag hapo chini kwa kuniambia Hot Chamber unaipata ukiwa wapi. Mimi najua tunakufikia bila chenga kabisa kabisa bana. Sawa. Sasa wakati wewe pia inawezekana ni moja kati ya wana ambao wanaamini kwamba Fayvanny ni mjamzito. Sasa ngoja nikupange, mambo hayako hivyo kabisa kabisa. Ni noma sana bana. Bongo bwana, bongo mpe title tu, habari anakuja nayo mwenyewe. Bana, Fayma ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti video clip yenye takribani kama sekunde 30 hivi akijibu juu ya mashabiki zake. Nafikiri pia ilikuwa ni Insta Live ile ambayo kuna mashabiki walikuwa wanakazia sana kwamba ni mjamzito na nini, lakini wengine pia tulikuwa tunatamani kujua kama kweli ni mjamzito or what, kwa sababu speaking of yeye kurudiana na Rayvanny, tunafahamu tayari penzi limerudi. So hata kama atakuwa mjamzito, that means kwamba hii mimba ni ya Bwana Chui. By the way, nitoe pongezi nyingi kwa Fayvanny kwa sababu tunaamini sasa hivi akizaa mtoto wa pili tena anazaa na the same boy na mwanaume wake yule yule, hata changanya madingi. Bwana Chui pia anaona hataki kuzaa watoto huko na kule. Ameona tabu ambayo anaipata Chibu, shindwa kabisa kukutanisha watoto wake. Taka kutanisha mtoto wake na Hamisa, Hamisa pamoja na Zari anakura za uso. Taka kumkutanisha mwanae da, noma sana. Bwana, congratulations kwa mtoto wa Kinyakyusa kwa sababu ameurudisha mpira kwa kipa. Suala la Rayvanny kurudiana na Fayma hilo ni 100%. Yaani hiyo utaki kuoji, penzi limerudi, kila kitu kiko sawa. Ni wewe tu kutoa mabless yako na kumpongeza Chui kama unapenda, lakini kama huvutiwi, leo mimi nikuruhusu kucriticize, lakini tupe point na habari, utuambie pia sababu za msingi ni nini. Bana, Fayma amekataa, amekanusha kwamba hana ujauzito, labda kama nyinyi mashabiki ndio mmempa, sawa atakuwa nao, lakini zaidi hapo hana ujauzito. Lakini kubwa zaidi ameomba pia, amesema Mungu wangu naomba unisaidie huu ujauzito basi uingie, mbona wananiombea sana? Bwana, sasa Fayma unataka kusema kuingia umeshindikana au vijiti vijiti hivi? Najua bwana tunashindwa kuelewa hapa. Inaingiaje? Unataka mkurungu apambane na miti kweli? Bana, Fayma alitujuza kwamba atatuzalia mtoto. Sema leo ametukataa kwamba hana ujauzito na hataki kabisa kusikia mtu anasema yeye ni mjamzito, lakini anaomba kwa Mungu kama utaingia uingie kweli.
Sema amenenepa sana, tunashindwa kuelewa ni maisha amekubali au mwili umetuna Fayvanny bana. Alafu siku hizi unavaa mashati makubwa sana, unaona ficha tumbo, tutajua hatujui. Bana, hivi ndivyo Fayvanny alivyoweza kutufanyia. Amekataa kabisa kwamba Chui bado hajarenga pale. So yeye si mjamzito kama ambavyo tumekuwa tunasikia mtaani. Yeye bado ni mwanamke ambaye anaendelea kupambana, hustling na vitu vingine kama hizo hapo. Una maoni gani juu ya hiki ambacho ametujuza Fayvanny, lakini unamshauri nini Chui kwa kurudi kwa mrembo Fayvanny? Niite Samba Yete Hot Chamber. See you next time. Sahi hapa mina sign out.